Niko hapa katika Chuo cha Taaluma ya Urekebishaji Tanzania ambapo Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza nchini Mzee Nyamka amefika hapa ili kuhudhuria mahafali ya chuo hichi ambacho ilikuwa inatunuku kwa wanataaluma mbalimbali wa kozi ya uongozi wa Jeshi la Magereza hapa nchini. Mambo muhimu ambayo amezungumza katika mahafali haya ni pamoja na kuwa jeshi hilo litaendelea kutumia kigezo cha Jeshi la Kujenga Taifa, yaani wanafunzi hao wawe wametoka kwenye Jeshi la Kujenga Taifa kama kigezo cha wanafunzi kuweza kupata mafunzo ya Jeshi la Magereza na katika kozi mbalimbali.
Katika jeshi la magereza uhalisia mahitaji. Sasa hivi tupo karibu maafisa na askari 14,000 kama na 200. Mahitaji halisi ni karibu maafisa na askari 29,000. Lakini nashukuru serikali ya awamu ya sita imejitahidi na inaendelea kila mwaka kutuongezea idadi ya askari. Kwa mfano kwa mwaka jana 2022 tarehe 15 mwezi wa 7 walihitimu jumla ya askari wapya 700. Mwaka huu tarehe 17 Machi walihitimu askari wapya 1241 ambao tayari wapo katika utekelezaji wa majukumu yetu. Sharti la anataka kuajiriwa ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama kupitia JKT ni sharti ambayo imewekwa na serikali. Kwa nini limewekwa? JKT tunapeleka vijana wanakwenda kwa kujitolea, walio wengi na wengine baada ya kumaliza kidato cha sita. Kule JKT wanafundishwa, pamoja na mambo yote ya msingi wanayofundishwa ni uzalendo, kijana kuipenda nchi yake, kuwa tayari kuitumikia nchi yake. Kwa maana nyingine, we tayari kufa kwa ajili ya Tanzania. Sasa kijana wa aina hii mimi nikimpata katika majukumu yangu atanisaidia kuliko kwenda kumchukua tu mtaani holela holela ambao hatujawaandaa, tuseme hatujawapika. JKT anatupikia vijana. Sisi kazi yetu ni ndogo tu kulingana na mahitaji ya chombo husika, kumrekebisha ili aendane na yale majukumu ambayo atakwenda kuyafanya. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya, ni sehemu nzuri kuwa na uhakika kwamba unapata vijana kwanza wenye wito, wenye mapenzi na nchi yao. Kwa hiyo bado lipo.
Kamishna huyo jenerali wa Jeshi la Magereza ameeleza mpango wa kuendelea kuwatumia wafungwa katika shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, ikiwa ni mpango pia wa kuwapa mafunzo na ujuzi wa aina mbalimbali katika endapo watatoka katika magereza hayo wawe sehemu wamejengeka kwa kiasi kikubwa. Kutoka Dar es Salaam hapa Ukonga, mimi ni Himidi Olotu.
UFM.
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.